Bwana zinadumu milele. Endapo milima yaweza ikaanguka, na nyota nazo zikazimika, ahadi za Bwana zinadumu milele. Twajua kweli kweli ahadi zako zinasimama. Twajua kweli kweli ahadi zako zinasimama. Katika shida, katika giza, na nikitoka kwa vita, ahadi zako zasimama. Na nikitoka kwa vita, ahadi zako zasimama. Kwani ziliwekwa muhuri kwa damu ya Yesu. Ziliwekwa muhuri kwa
Mbingu nazo zikiondoka na nchi nayo ikitoweka, mbingu nazo zikiondoka na nchi nayo ikitoweka, aaminie ataziona ahadi zake Mungu. Aaminie ataziona ahadi zake Mungu. Fanyeni kama Ibrahimu,
Omba ni agizo jema, omba ni agizo jema, tuombe kwa ujasiri na Bwana atasikia.
Kuomba ni agizo. Tuombe kwa ujasiri, tuombe.
Ombe kwa ujasiri na Bwana atasikia.
Tulikuwa
Wenye kupotea, lakini sasa tukiungana kwa vile tulivyoamini tutaviona. Kwa jina lake Yesu Kristo, vyote tulivyoamini tutaviona.
Watu wengi wadharau Injili, watu ona wajinga, na wengine wafikiri kwamba sisi tukosa cha kufanya. Baba, walioidharau jana ndio wanaoitangaza leo. Acha kucheza na Injili, itakupona, itakupona. Ah, ina nguvu,
Maana Injili ina nguvu,
inaweza,
maana Injili inaweza,
ina nguvu,
maana Injili ina nguvu, yaweza kubadilisha mioyo ya watu na kuipeleka mbele za Mungu Muumba. Yaweza kubadilisha mioyo ya watu na kuipeleka mbele za Mungu Muumba.
Inaweza,
Maana Injili inaweza,
ina nguvu,
maana Injili ina nguvu,
inaweza,
maana Injili inaweza,
ina nguvu,
maana Injili ina nguvu, yaweza kubadilisha mioyo ya watu na kuipeleka mbele za Mungu Muumba.
Paulo alikuwa mtesi wa kanisa, Paulo aliwasumbua wateule, akapambana na nguvu za Injili, mwishowe kabadilika, kaitangaza. Hivyo sitonyamaza, sitonyamaza, sitonyamaza,
Kulitangaza neno, maana ni uwezo uletao uzima kwa wale waliopotea, wakilisikia neno linawapa uzima.
Hivyo sitonyamaza, sitonyamaza, sitonyamaza,
Sitonyamaza kulitangaza neno, maana ni uwezo uletao uzima kwa wale waliopotea, wakilisikia neno linawapa uzima. Wewe tu Bwana, ni wewe tu uliye na maneno yaletayo uzima. Ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu uliye na maneno yaletayo uzima. Sitosikiliza maneno ya mtu mwingine. Ina nguvu gani injili ya mtu mwingine? Ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu uliye na maneno yaletayo uzima. Ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu uliye na maneno yaletayo uzima.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 uko mwema, uko mwema, uko mwema Bwana, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema Bwana, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema. Sitosikiliza maneno
Ni hapo ndipo atafungua njia. Ni hapo ndipo atafungua njia. Na tunapoganga yajayo tufanane wapya. Na tunapokuwa sasa wapya, tutembee katika mwenendo wake Baba. Tunaposahau ya kale, tugange yajayo. Na tunapoganga ya
Hapo ndipo nitafungua baraka, ni hapo ndipo nitaleta amani, ni hapo ndipo nitafungua njia, hata mahali pale pasipo na njia. Ni hapo ndipo nitafungua baraka, ni hapo ndipo nitaleta amani, ni hapo ndipo nitafungua njia, hata mahali pa
Bwana kamwambia Musa, ambie taifa la Israeli. Mungu kamwambia Musa, ambie watoto wa Israeli, mkizishika sheria zangu, ni hapo nitawafungulia baraka na mahali msiyozania. Mungu kamwambia Musa, mkizishika sheria zangu. Mungu kamwambia Musa, wakizishika sheria zangu, mimi Bwana nitafungua malango ya mbingu. Nasi kanisa la leo tunaposhika sheria zake, nasi kanisa la leo tunapozishika sheria za Bwana, ni hapo atafungua malango, ni hapo mambo yetu yataendeka, ni hapo vitu vyote vitabadilika, ya kale yatapotea na yake sasa atatufungulia mambo mapya. Bwana wetu tunaposhika sheria zake, abeja Kongo tata wetu wa mwikolo ngombe tona nyatana ketata, tukitembea naye Baba, tukitembea naye Baba, tukikuwa naye Baba, tuache bunafiki bandukwe, tuache kwanza zile nongo, tuache matetano kanisa, tuache zile tabia za zamani, tuache vile vyote visivyokuwa sawa, maana sisi sote tunaye mwili moja ni Kristo, tunaye Baba moja
Ulisema tusahau ya kale na sasa tugange mapya. Ukasema waliokuwa ndani yako wamekuwa wapya, na sasa leo twahitaji ule Roho wako atujaze upya. Ni hapo ndipo tutatangaza neno lako popote. Mimi Bwana mtakatifu niliwaumba nyinyi kwa mfano wangu, ili mtangaze sifa zangu popote. Ni hapo ndipo nitafungua njia hata mahali pale pasipona njia. Mimi Bwana mtakatifu niliwaumba nyinyi kwa mfano wangu, ili mtangaze sifa zangu popote. Ni hapo ndipo nitafungua njia hata mahali pale pasipona njia.
Mwinue, tunakuinua, tunakuabudu Bwana. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nasema asante, mwaminifu wa haki na kweli, Mungu mtakatifu wa watakatifu, uliye ngome kimbilio la kila kizazi, ngome kimbilio aliyetoka karibu kwetu. Tunakushukuru kwa yote, tunakuinua kwa matendo yako makubwa, tunasema wastahili, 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 mlinzi mkubwa, anayetawala, anayetamalaki, awezaye, atendaye, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye sifa, Mungu aliyejaa neema za ajabu. Tunakushukuru katika jioni ya leo, tunakubariki kwa yote Bwana.
Ole mchunde mwami, ole mchunde abe chapungu, anyemu ole mwene ombe wetu, le atu ubindamina. Wachelela ndaminwa, wachelela uwanja kulwa, obuchunde bole na botata, le atu ubindamina kemba. Ntoma tona chitwa ese tata wikulu. Bana baba bondo na bingi bilongo tolakelu mbele yobe kolokolo eno nele bachuba eno tata. Le atoro che buchunde bobe na le atuanja kule buchunde bobe. Tona mamichwe mselo mbaka lwimona enyi.
Pepea anjifu yako mchana, weka juu, sema Yesu yuko Bwana. Haleluya, haleluya. Wapendwa, inabidi wakati mmoja shetani anajua kwamba kuna watu wa Mungu wanakaa mahali. Amen. Na iwe hata desturi kwenye nyumba zetu, shetani ajue kwamba hapa kuna watu wa Mungu. Hicho ni kitu kinahitajika.
Sitaacha kutoa shukrani zangu kwa kamati ya uongozi yetu ya UCRM kunipa tena muda mwingine jioni hii ili amen. Asante. Amen. Ndio hivi sasa. Unaona hata maneno inakuja. Na vitu vingine Bwana utajua vinatoka wapi. Lakini kweli hata kama tuko maskini tunaweza kushindwa kupata mic nzuri. Mwaka kesho nitaleta mic professional mbili mimi. Muandike hiyo. Nakuja na mic professional mbili. Mita 150 kule. Shetani ataibika mwaka kesho. Na nikimpata mtu haraka haraka tu, najua kuna mtu nimempigia wife nasema tafuta mic mbili za kisasa. Kwetu kuhubiriwe injili. Haleluya. Bwana mtu na kwao. Alikufa profesa mmoja, alikuwa ni wa huku Uvira, alikuja kwao hakuna nyumba. Ilikuwa alama mbaya sana hii. Ndugu zetu tujenge pia kwetu. Mimi naanza kujisikia kujenga kwetu. Na vile vyote vinavyozuia kujenga vitaisha tukija hapa. Kuna sehemu moja nimehubiri pale Moba. Ilikuwa ukijenga nyumba ya bati inarushwa inaenda ziwani Tanganyika huko. Ikijenga nyumba ya bati yoyote, nyumba ya bati yoyote ukijenga inabebwa na upepo ziwani. Leo ukifika majumba ya bati yako tambululu, umeme na kila kitu. Kuna wakati mmoja mambo ya giza inafika mwisho. Jina la Yesu ni nguvu ya Mungu isiyoshindwa. Amen. Tunaendelea na mkutano, lakini hata nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya kamati yote ya UCRM, baraza ya maaskofu na kamati mbalimbali ya coordination yote ambayo ilikubali niwepo hapa. Mungu wa neema waongezee siku za kuishi na waongezee tena baraka na neema. Wamama wote, wa baba, vijana kuitikia mkutano huu, tunasema Mungu awabariki. Manabii wa Mungu na waimbaji, Mungu awaongezee siku za kuishi. Na watumishi wote wa Mungu, wafundi mitambo, makameraman pamoja na watangazaji wa habari, hatuna kitu cha kuambia kwamba Mungu awape siku za kuishi na vibali. Mtoke juu na mwelee chini, mtoke chini mwelee juu kwa baraka za Mungu. Asante. Na acha sasa tuanze kazi ya Mungu. Leo mchana tumezungumzia sana kuhusu yale maagano 7 yaliyokuwa katika Agano la Kale, jinsi yalivyovunjika, Mungu kuchukua muda takriban miaka 400 kukaa kimya bila kuzungumza tena na ulimwengu. Yakaibuka vikundi vya madini ya Kiyahudi vilivyojipenyeza kwa siri na kuleta maandalizi ya kuwa sawa. Na ukiangalia desturi zao, waliongeza sheria 35 kwa zile sheria 603, wakaita kwamba ni sheria za hekalu. Ukisoma vile vitabu vya Kiyahudi utakuta wanasema kwamba mtu kama anafanya dhambi ya zinaa apigwe fimbo mara 100 katika sinagogi. Amen. Lakini siko sana huko, ninachokilenga sana ni hili andiko lililopo hapa la Isaya. Isaya 43:18, 19. Msomaji wangu usijue kama yuko pale sasa. Basi nisomee pale baba. Wakupe mic tafadhali. Shemasi, mtumishi, wewe uwe kwa hii mkutano kutembeza mic.
Tunasoma Isaya 43:18 hadi 19.
Yes. Ndio? Bila shaka.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Ndio.
19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu wangu na Bwana wangu, sitaacha kutoa shukrani zangu machoni pako. Umeniita kwa namna ya kipekee. Ulijua mahali uliponitoa Bwana, na sasa niko unaniweka kwenye madhabahu ya kazi yako. Nitumie kama utakavyo. Acha Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi mzuri, Kumimina maneno ya baraka ndani mwangu nipate kwa mfereji wa ndugu zangu wote. Asante Bwana kwa sababu una makusudi na kila mmoja. Ulisema tukijua kweli itatuweka huru. Ninaamini jioni ya leo utatuweka huru kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya haya maagano yote kuvunjwa, ilikuwa ni kazi ya kwanza na msingi wa kwanza. Anasema usiyatafakari maneno ya zamani, yaani tuyasaulike kabisa. Lakini haya yalikuwa ni maneno gani kama tunaweza kuyasaulika? Bila shaka ni maneno yote ya maagano la kale yaliyovunjika. Na sasa itakuwaje? Kwa sababu katika agano hili ndio kulikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, jeraha kwa jeraha. Na niseme tu kwamba katika agano la kale hamna kibali chochote kilichokuwa kinatolewa kwa wamama. Wamama walihesabiwa kwamba viumbe vya nyuma ya madhabahu. Yako madhehebu ambayo sitaki kuyataja jina, hatukuja kwenye malumbano. Labda unaweza kuona ni kofia ama kopo pamoja na mfuniko. Hiyo mara kwa mara wale wa ndugu zetu ambao wanasaulika kufuga mbuzi na kondoo wanafunga ndevu hapo. Na sasa utakuta kwamba wamama hawana misingi kabisa katika maabudu yao. Wanajengewa kipazia huko, wamama wanasikiliza huduma kwenye vimatundu hivyo, aidha labda kwenye mic niseme hivyo. Lakini katika agano hili la kale hakika wamama hawakuonekana kuwa chochote. Nikitaka wamama kwenye rupo waseme Yesu wewe umwema kabisa. Na Mungu alikuwa anasema mwambie Israeli kwamba wasiyakumbuke maneno ya zamani. Nafikiri mwaka unaokuja nina ile safari ya kwenda Israeli kupitia wale walimu wangu. Na ndipo nasema nikifika huko mimi siendi kwenye utalii, nataka kuhakikisha vitu vilivyo sahihi. Lakini nakumbuka kitu kimoja ambacho nataka niambie ndugu zangu. Tumtafute Mungu na tuache mambo mengine tu. Mtu anayepata Mungu anapata kila kitu cha dunia. Mungu anaweza kufikisha sehemu ambapo baba yako na mama yako hawakukanyaga. Mungu anaweza kukupa watu ambao wewe hukutarajia kwamba utakutana na wale watu. Mungu anaweza kukufanya wewe kuinuliwa kwenye level ambayo wewe hukutarajia, hata mmoja wa familia yenu hakuinuliwa hivyo. Kwa Mungu inawezekana. Amen. Nikutie moyo, usiyakumbuke maneno ya zamani. Angalia mambo mapya Mungu atafanya. Kwa upande wa Mungu, kwa kutaka Mungu watu mambo ya zamani yaondolewe, ilibaki kitu kimoja, ni kuunda agano jipya lenye misingi ya kiroho ambayo maneno yake yatakuwa na kibali tangu mbinguni, duniani na zimuni kabisa. Wasamehewa wale watumishi wote ambao tunaanza kukutana nao Tanzania, wanaohubiri kwamba shetani hayupo kuzimu, shetani yuko mbinguni. Natangazia makanisa yetu yote ya DRC kwa niaba ya haya yaliyopo hapa. Wahubiri kama hawa msiwakubali makanisani. Hatuna hiyo imani. Tunachokijua ni kwamba shetani aliporomoshwa kutoka mbingu na kuanguka chini. Na baada ya kuona kwamba hapa ulimwenguni ndo uwanja wa mpira wa binadamu, shetani alifuta, akaandaa makao yake kuzimu. Na huko kuzimu akaiga mfumo wa mbinguni, akaiweka kuzimu tatu kama vile mbingu ilivyo tatu. Na Biblia inasema ole kwa wote wakaao ulimwenguni. Maana amefanya nini? Mbarikiwe sana wapakaliwa mafuta wa Bwana. Asema ametupa kwenu yule nani? Mshtaki. Sisi hatukuwa mbinguni, sisi tulikuwa tu duniani. Zinachapa. Bahati mbaya mtumishi wa Tanzania hayupo hapa, ambao tunaishi naye huko. Wao wako huko Geita. Geita ni mojawapo ya kijiji mkoani wa Mwanza, na sisi tuko kule Dar es Salaam. Kule Biblia zimeshatoka tayari. Sikubahatika sana kuja, Na nafikiri wife alisaulika kunitilia ndani. Hamna Daniel, hamna Ufunuo, hamna Mwanzo. Wanapiga kabisa marufuku vile vitabu. Lakini huku kwetu tunanunua mavazi, tunanunua maplato na nini, tunasaulika kununua Biblia. Hata hii mabiblia ambayo iko kwenye mitambo hii tunaweka kwenye humu ni ujanja wa wazungu. Baadaye watashika Biblia zote watazipoteza. Kisha wanaingia kwenye mitandao wanafuta zile Biblia zote kwenye mitandao. Tutabaki bila Biblia. Tuanze kuweka na ya Kibembe, weka nunua, weka ndani. Biblia nyingine weka ndani. Biblia nyingine weka ndani. Hii ikapotea. Maana kuna watumishi unaona iko na Biblia inakunjama, yaani hamna kutoka, nyingine inaanzia kwenye hesabu. Biblia ni shalala kabisa. Kuwa na Biblia nzuri uwe unasoma. Amen. Sijui nitawaandikia hao jamaa tuone kama watutafutia hata katoni mbili tatu za Biblia. Inabidi watu wana mabiblia. Mimi nataka watu wanakuwa tukija hapa watu wanafungua Biblia, wanaimba. Na mimi nasi sana watumishi, mbona tunaletea zile zile nyimbo za uwanja? Zile nyimbo mbona mnazisaulika? Hakuna hata kundi moja inajua kuimba zile nyimbo. Watu na utamaduni wao. Ulishafika kule Rwanda? Mimi nilihubiri Rwanda Kigali. Mimi na wakaniletea ndugu zangu, wakasema ndugu zangu ni Wanyamulenge. Nikakaa kimya, sikuongea. Sikuongea. Ilikuwa kabisa kwao kabisa kwa Kagame mimi nimefika. Na walionibeba pale ni Warundi. Baada ya kufaulu kwenye mkutano tulikuwa tunazungumzia sisi sote, kila mtu afundishe elimu ya mapepo. Nikaonekana nimefaulu. Wakasema tunakubeba Kigali. Nilifundisha Kigali pale na Mirambo, wakaipeleka sasa kwa rais kwenda kufundisha kwa. Ndipo niliwaona hawa ndugu zetu, sitaki kuwataja. Maana pale nilihubiri Kifaransa. Sasa baada ya kuhubiri, wale waskari wakasema tutakupeleka kwa ndugu zako. Walivyonipeleka ni wengi mno, maelfu ya watu wako pale. Sasa kitu walichonishangaza, wakaanza kuniuliza habari za Rutagaya nini nini. Sasa mimi nikasema siko huko, mimi ni mtumishi nimeondoka na niko muda mrefu niko Tanzania. Lakini nilielewa kitu kimoja. Hawakuacha utamaduni wao. Nilivyokuwa nahubiri, nikifundisha, wanashuka kule kwenye wapo, wanakuja kule kwenye niko kwenye miguu. Wanakuja kwenye miguu yangu pale. Wanaanza kulia hapa. Sasa najua kitu niliombaga Mungu msamaha. Wakati walipolia, mimi naanza kuona makobola, naanza kuona Mungu nisaidie. Na ile roho sasa ikaanza kunitembelea. Nikasema Bwana nisaidie, niondoe kwa kitu. Nikawaacha tu pale, sema haya, Mungu awasaidie. Lakini ndani ndio maana tu wanasema jamani, tusiyakumbuke maneno ya zamani. Itakuwa vigumu, lakini tusiyakumbuke maneno ya zamani.
Bateri ndo zinaisha sana.
Jamani, tuko pamoja. Tamaduni zao ambazo nilipenda na sisi tukumbuke, wakati wako naimba wao, unaona wanaruka, wanaruka. Wana michezo moja, nikasema hii ni tamaduni zao. Na sisi tuko na za kwetu. Mbona tuko tunazisaulika? Mimi nimekaa nao, nimekula nao, nimelala nao, tumejifunza nao pamoja. Wao wako na kazi ya. Ukienda nao kwa Warundi kule, hana wao wajui vile vingine nao wako tu. Ni za kwao. Ukaenda kwa Kasai, kuko ile kitu wanaita mutachi. Mutwachi. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi niliangalia tu kwa mke wangu tukasema hapa Yesu ndio mwisho. Maana wanasimama huku juu. Sasa wanafunga kitenge humu kweli. Kinazunguka kiuno sababu. Ni tamaduni zao. Papa Lois, tafuta wimbo zile za Kibembe zile za Isoba. Unitilie kwenye flash tenda nayo. Ni tamaduni za kwetu. Jioni moja nacheza na watoto wangu tunacheza cha kwetu. Haiko dhambi. Dhambi ni kulewa pombe. Dhambi haiko kumchezea Mungu. Kila mtu yuko na design kwenye Mungu anamfikisha. Kina Daudi wale walipoteza ufahamu. Wanacheza, wanacheza. Hadi ndio kama ni mfalme, nguo inadondoka. Ni jinsi unavyomuelewa Mungu. Haleluya. Hapo sasa ndipo nataka nigusie.
Shika, kwa sababu mambo mapya yawepo na yale ya kale yasahaulike. Ilibidi ujio wa Yesu Kristo. Haleluya. Ilibidi ujio wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema wakati alipozaliwa wakwao hawakumpokea. Wakwao hawakumpokea. Walikataa na hawakujua na hawakumkaribisha. Lakini hiyo ni kwa sababu ya ule ujauzito aliokuwa nao Mariamu, ambao Yesu alikuwa amebeba sura tofauti na sura ya kimungu. Munisikie kanisa la Mungu. Baada tu ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, alibeba sura tatu mbaya. Sura ya kwanza, mwanadamu alikuwa mtu mnyama. Ndio maana leo unaweza kumhubiria mtu, unamhubiri, unamhubiri, anapiga magoti, anaombewa, anasema nimeacha ulevi, lakini si cha kushangaa kesho unaweza kumkuta mtu anarudilia pombe. Ni kwa sababu ni mnyama. Mwanadamu alibeba sura ya pili, alikuwa mfu. Labda watu wanaweza kaniuliza maandiko, ndio hilo nitoe na maandiko basi twende. Mtu mnyama, Mwanzo 6:3. Ukisoma pale utakuta mtu ni mnyama kabisa. Mtu alikuwa mnyama. Twende. Mtu alikuwa mtu mfu.
Mwanzo 6:3.
Acha tu.
Amen.
Watasomea nyumbani. Twende. Mtu alikuwa mtu mfu. Ukasoma kile kitabu cha Waefeso 2:1-2. Mtu alikuwa ni mfu. Yaani mtu mfu. Sio unakuta mwanaume mzima anapata pesa, anahesabu anapata pesa 50,000, 40,000, 20, pali pa kwenda kutoa 2,000 kwa 20 wa sehemu ya 10 ya Mungu, na ile nyingine arudi nyumbani apiga magoti amwambie Bwana asante. Sasa mke wangu, tafuta migebuka, tafuta unga, tafuta mchele, tafuta ndizi, maharagwe, kwenda kutafuta na matunda tule. Mungu ametuzawadia pesa, na moja ingine unahifadhi kwa sababu ya akiba ya maisha ya kesho. Anakamata yote, anaonga makahaba wenye ukimwi, kesho anajichimbia kaburi. Mtu mfu, akili yake ni yenye kufa. Wapendwa, tumetoka mbali. Sura tatu mbaya ambayo mtu alikuwa nayo, ambayo inanipatiaga huzuni sana, ni alikuwa mtu aligeuka mtu fumbo. Wafaransa wanasema homme hypocrite. Hawa watu hata kama kwenye makanisa bado wapo. Mnaweza mkafanya kikao, mkafanya kikao, unamuuliza mnaonaje mzee? Baba, sisi hatujawa na mianga. Mimi zungumzeni tu. Akitoka pale nje anasema mimi nikataa kusema hii kanisa haitaendelea hii. Sasa haitaendelea, kwa nini ukuzungumza pale? Mtu fumbo. Hata wamama wako hivyo kwenye majumba. Baba akipata pesa namletea mke wangu pesa hii. Unafikiri tunaweza tukafanya nini? Wewe ongoza tu. Wewe ongoza tu. Ndio baba anakamata yote ananunua koti mbili. Baba ulimwambia yeye aongoze tu. Wasikia, tutoke katika ule unafiki. Tutoke katika, Mungu ametukomboa, Yesu amekuja na amezaliwa. Na kabla ya kuzaliwa alikuwa ametembea. Anatembea, anaenda huko anakataliwa, anaenda huko anakataliwa. Hajui atazaliwa wapi ili aache kutimiza mission ya kumaliza mambo ya zamani. Alipokeleaje na watu na wakati yeye amebeba sura ya unyama? Maana kwa kumkomboa mtu ni mnyama lazima ufanyike mnyama. Ndio maana nyumba za watu zilimkataa, akaenda kuzaliwa kwenye nyama, maana yeye mwenyewe alibeba sura ya nyama. Akazaliwa kwenye mang'ombe ikamkubali, akazaliwa hapo. Alivyoendeleza mission sasa katika utumishi, Anaweza kwenda Yordani sasa atimilize haki. Yohana anaangalia anasema, tazama mwana kondoo. Anamwona tena kwenye sura ya mnyama. 1:29 ya Yohana hiyo. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu. Sema Yesu nisamehe. Sijasikia hiyo sauti. Pandisha sauti tena. Katika maisha yako hapana kujisifu. Jione kuwa mwenye dhambi. Ndio kitu kinahitajika. Bwana jiona kama wewe haufai. Amen. Hizo picha zote zilienda zinakamilisha. Sasa ilibidi Yesu aanze kutumia mbinu. Akafanya mifano ama akafundisha kwa mifano ambayo ilikuwa 41. Na kila muujiza Yesu aliufanya ulikuwa na maana yake. Lakini leo sina huko kuzungumzia vile vitu sana. Naliaga sana na mimi siku moja kwenye chuo cha hapa niwe naitwa kusaidia kwetu. Tanzania nimeisaidia sana. Tunapigisha gesi. Zile maresho tuko nazo ni za gesi. Sasa watatia utatoa wapi? Lakini tuko nakula ubwabwa tena unalaza ya ajabu. Sasa mimi nikaanza kusema maarifa pia ya dunia hii imeongezeka. Je, Roho Mtakatifu anaweza kushinda kuleta maarifa ya sasa?
Kiroho kwenye makanisa?
Zamani ilikuwa wanakuona na chupa ya pombe ndio uko nakunywa hivi. Kule hamna tena. Wanatengeneza tu mapombe watatu dogo, kila mtu anatuzaji, tujaza kwenye mfuko, unaweza kuwa hata na 10. Bali kwa unatembea ni mtu tu alishatwanga anakata. Maana system moja ambayo huwezi, shetani ameingiza biashara ya dhambi kwa namna isiyoeleweka. Je, Roho Mtakatifu anaweza shinda kulipatia kanisa maarifa mapya kwa sababu ya kuweza kuvuna mioyo ya wapagani? Kinatukosa ni kutokukaa pamoja. Mbembe alisemaka ngenda inondo, lakini akasema kuna kwaya moja nimeona Nairobi imeimba aseme emo makala. Ile wimbo nimeupenda sana. Na wanacheza kabisa, wanaonyesha na kwetu huko. Elela, wale watu sijui wamepata ubunifu gani. Nimependa wale watoto wa nyumbani. Hata huko mimi kule na nikinunua miogo na robegaga mitewe. Maana ni asili ya kwetu. Sisi kuiacha. Waache nyumbani, wacheke, wafurahi, lakini ni chakula ya nyumbani. Tutafute mbinu ya kufanya. Usikilize tu habari za Yesu leo. Alivyokuja sasa, akaona ya kwamba mission yake inaanza kukamilisha ile maneno ya zamani. Unajua shetani hawezi kumtafuta mtu bila kuwa na kidhibiti ama preuve à l'appui. Kiswahili? Mais les gens comprennent ça facilement, je pense. Kuwa na, I don't know. Kuwa na hakikisho la kitu. Wamama zetu mnisamee, nikipoteza Kiswahili nakumbukaga Kifaransa. Sio kusema kama nadharau, hapana. Mnisamee. Hata mimi nasikia anasema kule make ni zoezi sana hiyo lugha. Sasa hawezi kukuataki mpaka awe na kitu ambacho anaweza kukionyesha kwa watu. Na ndivyo alivyofanya. Maneno ya Mungu, kinywa cha Baba Mungu wa mbinguni, ndio shetani alibebaka. Mungu yeye pekee alisemaga hakuna mwenye haki, wote wameoza, hakuna anitafutaye, wote wamepotoka. Yale yale maneno akabeba. Kila siku mtu wa Mungu akitaka kufanya kazi ya Mungu, akitaka kuwa kifaa, malaika za Bwana wakitaka kutokea, anasimama na bango, hakuna mwenye haki, hakuna aliyemtafutaye Mungu, wote wameoza. Nasema watu wote ni watu wangu, na malaika ni watakatifu, wanakimbia. Mtu wa Mungu anapelekwa, anavutwa. Kila siku mtu wa Mungu akitaka kufa. Ndio maana makuhani, mnaposimama mbele ya wagonjwa, mnaposimama mbele ya mtu anataka kufa, mwanze kumwambia Mungu afute makosa yake yote, ili kuleta kibali kwa malaika wavunaji wa roho. Amen. Mwaka jana nilivyokuja hapa nilizungumzia habari ya malaika wanavyotumika, wanavyofanya kazi katika maisha ya watu. Na leo mtaona nguvu saba ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi katika ulimwengu hata kwa saa ya mwisho.
Na msidanganyike na majina ya madhehebu. Ni kanisa la Kipentekoste. Upentekoste sio alama ya kuwa kiroho. Hapana. Kwanza Pentekoste yenyewe ni sikukuu ya mavuno. Mimi huwa nawaambia, ndio maana watu wanasema yule bwana ile elimu yake hatuielewa. Hauwezi kuielewa. Maana mimi najua Kiyunani, najua Kiebrania. Ile Pentekoste maana yake siku 50. Ni siku 50. Sasa kama unasema sisi tuko wa Pentekoste, maana yake nyinyi mko wa siku 50. Sasa ndio kusema habari za Roho Mtakatifu. Hapana. Ni kwa sababu kisha Pasaka wanahesabu siku 50. Haleluya. Ndio siku Roho Mtakatifu akashukia watu. Kulifanya lile kanisa la Agano la Kale ambalo misingi yake ilikuwa na vipengele. Wamama hawakuruhusu kutabia, hawakuruhusu kufundisha, wamama hawakuruhusu kuhudumu, watu makabila mbalimbali haikuruhusiwa. Sasa hiyo siku ndio siku Roho Mtakatifu alizindua. French inasema kuinaugure. Na unasikia mtu mwingine anakuambia hapana, ndio siku kanisa lilizaliwa. Wewe acha mafundisho ya shetani. Kanisa likuzaliwa siku ya Pentecost. Yesu alikuja amelikuta kanisa lipo. Mbona naona ukimya? Ni mapya. Nina uchungu na kwetu. Kuna vitu vingi nimeenda kukaa na wale watu kuwazungumza na Waibrania. Yaani tuko mbali na mafundisho ya kimishonari ya uongo. Yaani tuko mbali. Ni sawa vile leo mwambie Mbembe aseme bwana, mimi kutoka pale nani Mboko kwenda nani kwenda Baraka tulienda na train. Kama Mbembe ko pale anasema ana mtoto hino. Ana tena hiki. Maana Mbembe anashtuka maana anajua kwenda Mboko, kutoka Mboko kwenda Baraka hakuna train. Kuna mtungu boti, kuna speed boat, kuna magari na pikipiki. Na kuna kwenda kwa mguu. Sasa wewe unasema kuna, ndivyo tulivyokuwa na injili huko. Watu walikosoa, nilikuwa niko nalia. Nikasema nitafikisha je huu ujumbe kwa ndugu zangu waanze kuelewa ukweli wa Biblia. Tuko mbali na neno la Mungu. Mbali sana. Na ukikuta masomo yanakuja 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 yanakuja, lakini utakuta ukweli kabisa sawa, wanazungumza wanajaribu, lakini wapi? Sasa niko navutiwa sana na hii maneno niko nazungumza wazee waliotutangulia. Wanasema neema hii wa babu zetu waliipata. Na mchungaji sijui Mbula anapita hapa. Anasema na roho iko anatushtua shtua, anasema tumechelewa. Ubarikiwe sana mzee kwa ile. Ile nimeinasa kabisa. Hatutachelewa. Hatuwezi. Lazima tutahubiri. Na mimi huko wote nilienda na hao wazungu Senegal, Tunisia, hawakuwa wanafundisha. Walikuwa wananiambia tu Israeli wewe fundisha. Na wafundisha wazungu wanalia, wazungu wanalia. Sasa ndio nikaona kumbe nao wanahitaji mafunuo kutoka Wabembe. Lakini utakuta Mbembe mwenyewe haeleweki. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, huyu Yesu ni strategy. Ni mtu wa mbinu ya hali ya juu sana. Na alivyoangalia akaanza na mission ya kwanza. Kama unasoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza kushuka chini, habari ya harusi ya Kana. Wamama hivi mnanifuata? Mnanifuata lakini msiitike tu ndio na mnanifuata lakini. Yohana sura ya 2 mstari ule wa kwanza kushuka chini, habari ya harusi ya Kana. Siku moja Yesu anaalikwa hapo. Mwanaume anafika pale, anakaa. Watu kwenye harusi wanaishatenga mabalasi ya divai. Divai yenye kuchacha, divai yenye kuleta ulevi, ndio yalikuwa kwenye yale mitungi ya ndani. Hebu mfuate vizuri sana.
Mitungi ya ndani, mitungi ya nje ilikuwa mabalasi ama mitungi 6, lakini ile mitungi ya ndani ilikuwa mle, hatukujua idadi yake. Sasa ile ya ndani divai yake ikaisha. Mariamu mama Yesu alikuwa pale, akatoka haraka haraka akamfuata Yesu, akasema, bwana, watu wanaishiwa divai hiyo kuwasaidia. Sasa Yesu anamwangalia akasema, pale pa kumuita hata mama, anaambia mwanamke, hivi nina nini na wewe? Saa yangu mimi haijatimia. Amen. Mama, baba, uko hapa, unaweza kuwa na magonjwa, unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na matatizo, inachukua muda. Usikate tamaa, wakati wa Mungu haujafika.
Na otuichapaka.